Ya Kiswahili kutoka radio na television Ngoma ya Kivu. Msikilizaji mpenzi, tunakukaribisha kuweza kuzipokea habari hizi. Katibu tendaji wa Senko pia humu nchini Kongo ya Kidemokrasia, pia mnenaji wao anapatikana humu jimboni Kivu ya Kusini, Abbé Donatien Nshole anakuwa katika hotuba ya kazi ya kanisa la Kikatolika. Alipotolewa maswali na wanaripoti wa radio na television Ngoma ya Kivu kuhusu mfumo wa uchaguzi nchini Kongo ya Kidemokrasia ya Kongo, amejulisha ya kuwa Senko imesha kuweka hadharani kibarua ama kitabu ambacho wamesema kuwa tayari kuweza kusindikiza uamuzi wote wa kuandaa uchaguzi humu nchini Kongo ya Kidemokrasia. Katibu mkuu wa Senko ambaye tulikuwa tu tukiongelea katika taarifa hii za habari, Abbé Donatien Nshole amesema kufurahishwa na kazi za maendeleo ambazo Norbert Basengezi Katintima anakuwa akizifanya humu jimboni Kivu ya Kusini. Amejulisha ya kuwa nchi ya Kongo ya Kidemokrasia ya kuwa na lazima sana ya watu kama hawa kwa maendeleo ya kudumu. Cosmos Bishisha, waziri jimboni husika na mambo ya afya, ametangaza ya kuwa jimbo la Kivu ya Kusini itakuwa kati ya zile ambazo zitapokea chanjo dhidi ya magonjwa ya corona na operesheni hii itaanzishwa hapa usoni. Cosmos Bishisha amejulisha kwa ripoti wa radio na television Ngoma ya Kivu hii tarehe 25 Machi 2021. Kulingana na masemi yake, kuwekwa kwa chanjo hii ni kwa ajili ya kuongezeka kwa visa vya corona vinavyoongezeka kila itwayo leo humu jimboni Kivu ya Kusini.
Visa saba ambavyo vimekamatika, kuna vitatu ambavyo vinaonekana kwenye zone de sante ya Ibanda. Kuna mtu mmoja wa Kabare, mtu mmoja wa Kalehe, mtu mmoja wa Fizi na mwingine mmoja wa Katana. Hatujamalizaka COVID kwenye jimbo la kwetu, na COVID ingali inatembea, na wakati inatembea inatembea a travers wewe na mimi. Na kwa sasa silaha kubwa ya kumgombanisha huyo adui, ya kwanza ni kama gisi kusema ni kukamata ndui, ya pili ni kuheshimu mipango tofauti tofauti ambazo zinekamatika kusudi tumgombanishe huyo adui.
Kazi zake kiongozi mkuu wa radio na television Ngoma ya Kivu Gloria Asifiwe zinaendelea kuheshimiwa popote humu jimboni Kivu ya Kusini, na kwa ajili ya hiyo amepewa tuzo la kustahili, na tuzo hili limetolewa tarehe 14 Machi 2021 kwa kuweza kuonesha kazi wanazoziendesha, na viongozi wanawake wengine 8 wamepewa tuzo hii. Tuwajulishe ya kuwa ni Task Force Communication ndio imetoa tuzo hizi. Natasha Mingo Andrea.
Katika lengo la kuthaminisha kazi ambazo wanawake hao wanakuwa wakitumika katika sekta ya media, kutoa habari mbalimbali katika mashirika, wanachangia kwa amani na maendeleo kupitia media zao. Kiongozi wa Radio Television Ngoma ya Kivu Bi Gloria Asifiwe ametoka kuwa kati ya waliofaidika na kupata tuzo hizo za shukurani. Akiwakilishwa na Bi Rosine Migabo, Gloria Asifiwe amepokea tuzo hiyo toka mikononi mwake mke wa gavana wa jimbo la Kivu ya Kusini, Coralie Kasi.
Tuzo hii tunaitoa mara tena kwake mwanzilishi wa radio na television Ngoma ya Kivu Norbert Basengezi Katintima na kwa wapasha habari wote wa RTNK. Na kwa njia ya tuzo hii tunaahidi ya kuwa sauti ya mwanamke itaendelea mbele siku kwa siku kupitia chombo hiki cha mawasiliano ama cha kutoa habari ambacho tunakuwa nayo.
Upande wake Ngoma ya Kivu kupitia kiongozi wake ni mojawapo ya media ambazo zinaleta fora jimboni Kivu ya Kusini kwa kazi wanazozifanya. Heme wa Bantinga amepongeza wanawake hao kwa kazi wanazopromova kupitia habari za media. Wanawake wengine wengi walionekana kupata tuzo hizo ambao wanakuwa viongozi wa maredio mbalimbali, akiwemo Bi Lisiana Posho, kiongozi wa redio ya maendeleo vijijini Isdere mjini Bukavu, Priska Bukaraba anayesimamia jengo la matangazo Iriba FM, pamoja naye Solange Shangayo anasimamia jumba la matangazo la Radio Star. Tujulishe kwamba wanawake kenda peke yao ndiyo wamerekodiwa kati ya media 113 zinazokuwa jimboni Kivu ya Kusini.
Pamoja na Justin MWAMBA Twali, kiongozi wa Kaziba, anatoka kuonesha mpango wake wa maendeleo kwa mwaka wa 2021 hadi 2025 kwa wafadhili wao kadhaa, kulingana na namna anavyokuwa na eneo tano za uongozi. Kazi hizi zitaonekana zikiwa na kiwango kikubwa cha pesa zitakazosaidia kwa ajili ya maendeleo ya huko Kaziba. Justin MWAMBA, kama vile tulivyowajulisha,
Mpangilio hiyo inakuwa na nukta tano muhimu ambayo itakuwa kwa ajili ya kuruhusu watu kufika kwa hitaji za chini, mazingira, ujenzi, usalama katika sekta ya chakula na mambo kadhalika. Katika masemi yake, Mami Wema, katibu mkuu wa Sika, inaruhusu wote kupata maendeleo ya eneo ambao umekuwa wakitokea hasa zaidi pa Kaziba.
Chefferie ya Kaziba imetumika juu ya mpangilio ya matumizi kwa miaka 5, na ile mpangilio imekamata secteur zote za chefferie ya Kaziba imeziweka ndani. Tunakuwa na 15 groupement na zile groupement zote zimeingizwa ndani ya ile mpangilio kusudi tuangalie ni nini tunaweza kufanya kusudi tuone kama chefferie yetu inaweza kuendelea kimaendeleo.
Mahali hapo pamoja kati ya wafadhili wameamua kutumika mkono mkononi na mradi hiyo ili kupelekea Kaziba kupata kuendelea mbele, kasema Espoir Basengere.
Ilikuwa sawa nukta 5 hivi. Nukta ya kwanza ilikuwa kuboresha uongozi, na tumepata wapartenaire sawa MONUSCO ambaye ameahidi kusindikiza chefferie kwa kuboresha mambo ya uongozi. Tumepata wapartenaire wengine sawa Harvest Plus, FH, Inera na wengine ambao wameahidi kusaidia na kutumika pamoja na chefferie juu ya kuboresha kazi za mlimo na ufugo.
Itaruhusu pia Kaziba kujibu kwa hitaji kadhaa. Ndiyo kwa maana Mwami Dirke Majire wa ine ametoa mkono kwa wote ili wapate kutumika kwa namna inavyokuwa ikistahili. Upande wa serikali jimboni Kivu Kusini imeahidi ya kwamba itawasindikiza na kuomba wengine kufuatilia mfano kama na huyo, kasema Lwabanji Lwasingabo, waziri jimboni husika na mambo ya ndani. Katika miaka 5 ambayo itatekelezwa, takribani milioni 8,500,000 dola za Marekani ambazo zinahitajika.
kuweza kuchunguza namna gani jinsia ya kuwa ikiendelea katika mambo ya university kadhaa humu jimboni Kivu ya Kusini na ndani ya vituo kadhaa vya majifunzo hapa mjini Bukavu. Ndio lengo ya conference kubwa iliyoandaliwa hapa mjini Bukavu na radio ya university ya ISDR. Ilikuwa ni tarehe 14 ndani ya chumba cha mkutano cha Centre Olame hapa mjini Bukavu.
Mu macollège des étudiants, utaona ya kwamba mu macollège des étudiants kunakuwa wanawake wachache. Ni wanawake wachache ndio wanakuwa kama vile ma porte parole ama wanasimamia ma promotion za kwao. Na zaidi ya ile, ukiangalia katika walimu pia kati yao wanaume ndio wanakuwa wengi na wanawake wanakuwa kabisa ni wachache. Na nafasi ambapo kunaonekana kunakuwa wanawake wengi ni katika hiyo makazi ya chini chini. Unakuta wanawake wengi ambao wanakuwa katika ma university, wanakuwa katika kazi za kukoropa, kufagia lupango, ndizo kazi ambazo wanawake wanakuwa wakizifanya katika ma university na vyuo vikuu mbalimbali. Na kwa hiyo basi sisi tukasema ni muhimu tufanye kikao hiki na wanafunzi na walimu pia, ili tuweze kuangalia hali ya jinsia ama état des lieux ya genre munamo ma university. Na kisha hapo tuliweza kuangalia ni nini inakuwa ikituma wanawake hawako wengi katika ma poste de décision mu ma university na vyuo vikuu, na kuangalia namna gani ya kuboresha hali ili wanawake waweze kupata nafasi ambayo wanastahili katika vyuo vikuu na ma university.
Mwisho wa taarifa hizi za habari idhaa ya Kiswahili. Mtazamaji mpenzi, tunakushukuru na tunaendelea kutakia kila laheri. Kwaherini.